Vyakula vingine, lakini hapa studioni wale ambao niko nao wageni wananiambia kwa jamii ya Waluhya mihogo ni chakula cha wale wachochole. Kama si chakula kingine basi wenyewe hawatakila hiki. Hiki ni cha chai asubuhi na ni wakati ambapo kumekosekana kitu kingine kabisa. Na bila shaka nimejifunza kitu kipya hii leo, lakini kwa sasa turejelee mdahalo wetu kuhusiana na mitihani mwaka huu 2023, na naarifiwa kuwa Crispin Otieno tayari amejipanga katika kaunti ya Kisii kupata maoni ya wananchi kuhusiana na matarajio yao ya mtihani huu. Crispin.
Na Mashirima, ulivyosema, nipo katika barabara kuu ya kuelekea chuo kikuu cha Kisii. Hapa nilipo ni katika eneo ambalo linajulikana kama Mwembe, tayari kutangamana na wazazi na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Hii leo tukitaka kuzungumzia kuhusu mikakati ambayo imewekwa kufuatia mtihani ambayo inatarajiwa kuanza siku ya Ijumaa, na niko hapa na wakazi tu wa kaunti ya Kisii watuambie tu ni vipi ambavyo kwanza tunge katika mtihani ya kitaifa ni vipi ambavyo masuala ya udanganyifu yanaweza kukabiliana nayo kwa njia ya usawa ili kuhakikisha kwamba ubora wa mtihani huo.
Asante sana Clip kwa kunipea nafasi hii kuongea juu ya mswada ya mtihani. Kwa majina mimi naitwa Frederick Ondieki Orina, mimi ni mkaaji wa Bobaracho hapa karibu na Kisii University. So kutoka hapa pale ninasimama ya kwamba kulingana na mtihani vile tunaenda kuanza, watoto wanaenda kufanya mitihani, tunafaa kuelimisha ya kwamba walimu wote wawe tayari ya kwamba waangalie watoto na wawe wakifanya search ya mifuko ili watoto wasipatikane na makaratasi, ili tuangaishe tena maneno ya kuangalia weke system CCTV na vitu zingine ambazo zitaweza kuangazisha hizi maneno ya kuiba mtihani, because kuna wakati mtihani haipo, lakini ikiwa watoto wamefanya vizuri kama last year watoto walifanya vizuri kutoka Kisii County, alafu ikaanza kusemekana ya kwamba mtihani imeibwa kutoka county, lakini ukiangalia hakuna usaidizi yoyote ilitokea kulingana na hiyo. Kulingana na shule na wakuu wa shule waweke mikakati sawasawa na waelimishe walimu wawe wakiangalia watoto wakati wanaingia, wasiingie na kitu chochote except zile vitu wanapewa na government. Hiyo ndio njia moja ya kuzuia na maneno ya mikakati ya wizi wa mitihani.
Asante sana. Wacha tupate maoni mengine. Je, unakubaliana naye kwamba ipo haja CCTV, kamera ya CCTV ziwekwe na ukumbuka kwamba kuna maeneo mbali ambayo yangali bado yako nyuma?
Asante sana. Majina ni Veronica Tieno Arogo. Ningependa kuzungumzia hili swala nikisema kuwa pengine kuweka CCTV kwa sasa itakuwa hakuna pesa ya kutosha, lakini naonea swala ya mtihani ni jukumu la kila mzazi, kila mwalimu na kila mshikadau katika sekta ya elimu kuwa tayari kukabiliana na wenzake ili kuzuia tatizo hili la wizi wa mtihani. Vile vile ni chanzo wanafunzi waambiwe kuwa si vema kuiba mtihani, kwani unapofika kule mbele itakuwa tatizo kwako maybe kuchukulia ile ambalo ulipata na hukuipata kwa juhudi zako. Sasa inapaswa kila mmoja ashirikiane katika kuhakikisha kuwa mtihani haijaibwa.
Kuna ile jopo kazi ambayo ilikuwa imewekwa na Rais William Ruto. Je, umekubaliana na mapendekezo ambayo yalikuwa yametolewa na jopo hilo?
Nakubaliana nayo na naafikiana nayo pia, nakataa kidogo kwa sababu nikilinganisha wanavyosema kuwa watakabiliana na wizi wa mtihani, nikiangalia katika wizi wa mtihani huwa haifanyiki kule juu, inafanyika kule chini, yani katikati ya wanafunzi, walimu wakuu na walimu wa shuleni. Sasa ingepaswa kuwa ikuwe ni baina ya walimu na walimu wakuu na wanafunzi, si kule juu.
Asante sana. Haya, maoni yako pia?
Mimi kwa majina naitwa Paul Nandwa na mimi mkazi hapa Kisii. Na mimi ni mzazi wa wanafunzi ambao anaenda kufanya mtihani katika mtihani ambao unakuja wa kidato cha nne. Ningependa kufurahia sana jinsi serikali imeweka mikakati ya mtihani kuchukuliwa katika kituo kimoja mara moja au mara mbili. Ila kama sio ile wakati mwingine ambapo mtihani ulikuwa unachukuliwa kila wakati katika ile sehemu ya kuweka mtihani. Jambo la pili pia, walimu wakuu ndio wengi ambao wanachangia wizi wa mitihani.
Kwa maana wanapewa pressure na wale wazazi ambao wako katika hiyo shule. Hiyo hivyo wanataka eti kwamba wale ile shule yao ibaki katika ile rank ya juu. Kwa sasa nimefurahia sana mikakati serikali imeweka ya kuto rank shule kulingana na performance ya hiyo shule. Hapo inamaanisha eti kwamba sio lazima itangazwe kimasomaso eti kwamba mtoto fulani ama shule fulani imeperform kulingana na performance ya mitihani. Hapo nimefurahia mikakati ya serikali kuweka hivyo. Asanteni.
Wewe pia umekubaliana kwamba kusiwe na ranking katika matokeo ya mitihani ya kitaifa?
Kwa majina naitwa Peter Nduko, mkaaji Kisii Mwembe. Kulingana na mimi, ranking iko na ubaya na uzuri yake. Hasa ubaya ya ranking ni wanafunzi utaka ili waibie, mashule ziibie, ili shule ili ikuwe kwamba mzazi anajua kwamba mtoto wake amepita na shule fulani imepita, na kupitia hiyo njia ya shule kupita watakuwa na wanafunzi wengi. Shule ikiwa na wanafunzi wengi inakuwa na mfuto. Lakini pia ubaya ya ranking ni kwamba wanafunzi hii kupitia kwa kuiba mtihani, mtu unajidanganya, mwanafunzi anajidanganya. Anapofika chuo kikuu akifanya anapewa kosi ya kufanya, anafanya kosi yenye afai kufanya, yenye yeye mwenyewe ana hiyo uwezo ya kufanya hiyo kosi.
Asante sana. Tukimalizia?
Oh, tukimalizia kwa majina naitwa Dickson Otieno. Maoni yangu venye naiona ili serikali iweze kukabiliana na huu wizi wa mtihani. Oni langu naona kuwa hii story na allowance au watu ambao wanalinda mtihani, askari pamoja na hao walimu, angalau waongezewe, wapewe allowance nono, kwa sababu mtu ana familia na watoto, anakuja asubuhi kwa shule kulinda mtihani, anarudi mikono mitupu. Kwa hivyo mwanafunzi akimfinya hata na 100 hata kataa kuchukua, hiyo ni kweli. Kwa hivyo angalau serikali iwapee allowance nono kila siku, wakirudi angalau warudi kwa kitu na kitu kwa familia yao, ndiposa hata wataongwa na walimu wakuu wa hizi shule ambao wanalinda mtihani yao.
Asante sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kisii. Pia umesikia kutoka kwa wazazi ambao wako na watoto wale ambao wanaenda kufanya mtihani yao wa kitaifa, wakiwa na hisia mseto tu jinsi ambavyo serikali ama wizara ya elimu inapaswa kukabiliana na masuala ya udanganyifu katika mitihani hiyo ya kitaifa. Kwa hivyo tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea tuweze kusikia maoni na vile vile kusikiza mjadala wetu siku hii ya leo.